Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na hapa na Karima Story pamoja na Kajala na Paula.
Okay. Paula na Kajala.
Kajala ameenda Dubai,
Wameenda Dubai bana.
yeye na mtoto wake.
Kula burudani. Eh? Ni hatari.
Kumbe mama ana pesa hata mwenyewe.
Mama na hela ba, sababu mimi nimeona ile alioka Paula kama ameposti gharama zile za kulala kwa siku si laki, si milioni 2, si 200,000 zile.
200,000 kwa siku.
Alafu anakaa siku, yeye amesema ni 1 month. Kwa ni siku 30. Kwa ukipiga zile 200,000 mara 30 inakuja kama vile milioni kama 6 hivi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata bado hiyo ni ya kulala, bado kula, kufanyeje nini, mambo mengi. Kwa hiyo tutaona mengi sana. Kwa hiyo kama mtu anaweza kujilipia nani pango kulala tu milioni 6 kwa mwezi, alafu bado nakula, bado bata zile hapa na pale na kununua vitu vitu, huyo ana hela, yuko vizuri. Kwa Harmonize bana si kitu.
Washamaliza kujenga, washamaliza magari kununua, washamaliza kila kitu.
Yeah. Hawazi. Kwa hiyo hata kumbe hata ukiona mtu anaweza
Hivi kwani Kajala alikuwa na gari au ndo ile tu moja alikuwa amepata?
alikuwa nayo, alikuwa nayo yule. Kwa hiyo mpaka sasa alikuwa hajapata ndinga kweli mjini hapa. Lazima alikuwa nayo.
Maana ile tu ilikuwa ni ya kuongezewa tu.
Ile tu Harmonize alimpa kama gari ilikuwa ni milioni 10, alafu mwanamke anaenda kula bata milioni kuweka tu anapanga chumba milioni 6. Kwa maana yake anakudharau, sema ni unanipa hela gari ya milioni 10 mimi? Pesa nilizonazo mimi milioni 6 bado hapo ni ya kulala tu, bado kula.
Wakati mwezi mzima mimi natumia milioni 6. Maana hapo ukipiga gharama zaidi ya milioni 20.
Milioni ya kula, kwa sababu kula na hizi ndo kila ndo hatari sana, kwa sababu unakwenda nchi za watu. Kumkuta msosi hata kidogo tu unaambiwa 50,000. Unashika hapa glasi ya juisi ya matunda 15,000. Kwa unajikuta
Kwa unaweza kukuta chakula kinazidi gharama ya chumba kwa siku.
gharama ya kulala ya afu wako wameenda na muona yeye na binti yake. Kwa unajikuta wanatumia gharama kubwa sana kuliko maelezo. Ni hatari sana.
Sasa hapa Karima Story bwana akachukua video moja hapa ambayo inamuonesha Kajala na Paula wako kule na kuja na kusema kazi kweli kweli, kazi kweli kweli, mama anampeleka mtoto machimbo yote ya kazi. Kwa hiyo wanamuonesha jeuli Harmonize kuwa wanaweza kula bata hata bila yeye.
Bila Harmonize.
Zitaisha tu na watarudi nyumbani kama Harmonize alivyoishiwa.
Kwa Harmonize, unajua Harmonize watu wanasema kwamba kaishiwa kwa sababu kuna mtu nimeona pale anasema Harmonize alikuwa anaishi kwa hasara, na baadaye baada ya kuachana na Sala asi akawa anaishi si wapi. Yaani ametunga si ni story ya ukweli ile. Sasa hivi tena baada ya kuwa na Kajala akaenda kuwa anaishi na Kajala. Kajala naye wameachana akawa amemtimua. Kwa Harmonize sasa analala studio kama vifaa vya muziki. Nikasema jamani mbona watu wana mambo. Kwa kama vifaa vya muziki, yani ma keyboard manini yote, mic zile.
Analala studio kama Mike.
Sasa nikasema kweli haya mambo yanakwenda ndani yake kwamba Harmonize asili ni wa kukosa pa kulala kweli.
Bwana, yale mamjengo yote ambayo alikuwa anapeleka.
Nyumba zile alionyesha kule si Kajala HK Village ile kubwa ile, afu leo akose pa kulala.
Jamani, hizo tattoo zinaenda wapi?
Hapo ndo pa moto, ni pa kuulizana hapo watabadilisha.
Mtu mmoja anasemaje kwamba penzi la Harmonize na Kajala kwamba maombolezo ya msiba yamedumu kuliko penzi la eti maombolezo ya msiba yana muda mrefu kuliko penzi la Harmonize na Kajala.
Kwa hiyo pesa of course, siku moja jamaa siku 21 watu na mambo hamna bana. Yamedumu, sema matashtiti yalikuwa ni ya muda mfupi sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huko Ohio Marekani mwaka 2016 polisi waliripoti wametumiwa picha na mhalifu aliyekuwa wanamtafuta. Jamaa anaitwa Donald Pogg anasema aliwatumia picha polisi na kuwaomba wabadilishe picha waliokuwa wameweka kwenye bango la tangazo la kutafutwa kwake kwa sababu ilikuwa inaonekana vibaya. Hivyo aliwatumia picha hiyo nzuri ili watu wasimuone kama ana sura mbaya. Polisi walikubali ombi lake, wakaweka picha aliyokuwa anataka. Pia wakamshukuru kwa ushirikiano aliyoonyesha na kumuomba kama ikiwezekana aende kituo cha polisi wazungumze.
Watu wana mambo.
Hii ni kichekesho tu.
Hii dunia ina mambo sana. Haya bana.
Hapa sasa kwamba bado mimi siamini kama kuna mama mwehu kama Kajala. Watu hawa ni wajinga hii dunia. Sasa kwamba ni mwendo wa kudanga tu na mwanafunzi.
Haya bana.
Sasa kwamba kwa mtu asienjoy na familia yake eti anajiuza ng'o. Kwa sababu hapa Karima Story amesemaje kwamba Kajala amempeleka machimbo yote ya kazi.
Unajua wanasema kwamba kule watu ukiendaga sasa watu kutoka East Africa akienda kule Dubai anakuwa anafanya eti wameenda kudanga.
Sasa kazi gani?
Unajua kule kuna matajiri wengi, mataifa tofauti tofauti nini. Kwa hiyo ukiona hivyo ndio maana hata yule nani yule mdada alikuwa anashambuliana na nili na Tanasha yule Mkenya nani Huda, usema wewe kazi yako huko Dubai, kazi yako ni kufanya hiki na hiki, si unaenda kudanga, unashindana na Tanasha ambaye yuko anatafuta hela yake kwa jasho yake.
Huda kudanga.
Wewe kazi yako ni kudanga. Kwa hiyo naamini mtu akienda Dubai ameenda kwa washikaji kule, kwa sababu naambiwa kuna watu madoni kule wanatembea na mabegi ya pesa, mapesa, unaambiwa fungua begi hilo. Wiki moja tukikaa na wewe shilingi ngapi? Fungua hilo begi jingine. Kwa hiyo matajiri wako kule wanatumia pesa Dubai, kwa sababu naambiwa ni mji wa starehe duniani. Lakini tuna hapo dunia hapa karibu. Tutakuja tuende ndugu yangu.
Wapi Dubai?
Tukipata pesa.
Tunaenda hata na wake zetu kule nini?
Mwaka 2056 huko tutaenda.
Tutumisha kuwa wazee.
Unaenda kula bata. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama aliweza kumwacha danga lake jela sembuse Konde Boy. Nani tena?
Nani tena kaja?
Sijui.
Nani labda sijajua.
Huyu anasema kwamba sio danga, ni mume wake kabisa wa ndoa. Mume wake. Huyu mwingine anasema kwamba mume wake kabisa, kwa sababu kwamba hapo hapo sasa, alafu eti mtu ndo anataka ana kwamba eti ndo mtu atakuwa na huruma na kijana mwingine atakuwa anapiga pesa tu na kusepa. Kwa sababu kwamba nasemaje huyu mume wake ni nani? Mimi bwana kama nishamsahau. Alafu watu wanashangaa kumwacha Konde Boy kwenda WCB. Kwani usaliti kaanza leo? Kaanza zamani mno Kajala. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sidhani kama huyu Kajala mchezoni. Huyu mwingine anasema kwamba tunataka kumjua huyu wa tatu anayeshuti hizi video ni nani? Anaweza kuwa ni chui.
Mbona ni Viva ni boy? Chui.
Chui. Kasa kwamba hivi hela wanapataga wapi jamani? Maana hatuoni ofisi wala biashara ila bata daily. Hapo sasa hapo ndo pakuja.
Unaweza na hapo na ukiga mtu maisha unaweza kufa bure. Kwa sababu unamwona mtu anakula bata, yuko mbuga za wanyama, yuko wapi? Asiba yuko Dubai kule na mtoto wake wanakula burudani. Kule ni pesa tu, hakuna.
Alafu Kajala mbona anaonekana mpole sana usoni.
Lakini ya kabisa.
Wewe unamwonaje?
Unajua usoni ni kama mtu fulani mwenye hekima, mwenye busara nini, lakini usijua ndugu yangu magepo aliyopita usijua na kwamba mpaka kufika
Mama kima mstaarabu. Asa nali Harmonize amefanyaje?
kajichanganya labda, si ndio zile akamwambia kajichanganya,
Kajichanganya sehemu.
akaanza kumtext mtoto. Huwezi jua ndugu yangu kwamba Yesu kawaida yake ni kuacha watu.
Lakini Harmonize pia labda hata angepigwa sana hela, labda ameshtuka mapema eti.
Nani sina wadai si ndio yeye kamwacha mwenzie. Unani Kajala ndo kamwacha Harmonize. Na sio Harmonize kumwacha Kajala.
Basi kulikuwa bado na safari kubwa ya hela kwa sababu kwenda Dubai na nini na nini.
Yeah.
Bado hela.
Onda kama hizo hela za kwenda Dubai ndo alikuwa anapewa pewa hapo, tunze hapo utaona kitu fulani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.